Majina yangu naitwa Benadeta Frenki, natokea Kinondoni Mkwajuni.
Kitu gani hasa ambacho Mungu ameweza kukutendea baada ya kufika katika madhabahu hii?
Baada ya kufika hapa, mimi nilikuja kwanza na tatizo la mkono. Nilikuwa nimevunjika ndani ya mwaka mzima, na nilipohangaika nikaona nije Ebeneza. Nilipofika Ebeneza, Mungu wa mahali hapa aliweza kuniponya, na baada ya kuniponya kwa kweli nimeshukuru Mungu wa madhabahu ya Ebeneza, Mtume Nabii Elisha Muliri ameweza kunisaidia.
Na vipi katika kuhakikisha kwamba mkono wako unapona? Ulipitia sehemu zipi mpaka kuhakikisha kwamba mkono wako unapona kabla ya kufika hapa?
Kabla ya kufika hapa, nilipovunjika nilianza na hospitali ya Mwananyamala. Nilipokaa miezi mitatu niliambiwa nipumzike, nitakuwa nimepona. Baada ya hapo sikuweza kupona, nilienda hospitali ya Tumbi. Baada ya hospitali ya Tumbi nikaona sijafanyikisha, nikaenda Muhimbili. Baada ya kwenda Muhimbili nikarudi nyumbani nikakaa mwaka mzima ukakatika, bado sijapona. Hata peni nilikuwa siwezi kugusa, hata simu nilikuwa siwezi kutumia. Basi kuna mtu akanishauri nije Ebeneza, niliweza kuongozana naye nikaja hapa, na nilipofika hapa, kusema kweli miujiza nilianza kuiona.
Na baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu Nabii Elisha Muliri, mpaka sasa hivi tatizo lile liliwahi kujirudia tena?
Jamani, halijawahi kujirudia wala sisikii maumivu, nimepona. Na baada ya hapo ninaona miujiza kila siku,
Nabii amekuwa akitabiria live kabisa, amewahi kukutabiria wewe pia?
yaani mara nyingi sana.
Kuna wale watu wengine ambao wanakuwa kama vile hawaamini amini, unawaeleza nini?
Kwa kweli mtu ambaye hawezi kumwamini Nabii Elisha, mimi naongea kwa sababu ilitendeka kwangu. Mimi nilishatabiriwa na Nabii Elisha.
Kitu gani hasa ambacho nabii alikutabiria?
Alinitabiria kuhusu ndoa. Nilikuwa sina mume, nilizalishwa tu na watoto wanne, nimekaa nyumbani muda mrefu, miaka mingi kama miaka 12 imepita. Nimekaa, siku moja akanitabiria hapa kanisani kwamba anaona ndoa, anaona mwanamume karibu yangu, mimi nimevaa shela. Kwa kweli nilipokea huo unabii, na nilipoupokea nilikaa baada kama ya wiki 2. Kwa kweli huyo mwanaume alinitafuta na nilikuwa sina mchumba.
Na mpaka sasa hivi tayari kila kitu mambo ni mazuri.
Ndoa tayari na pete ndo hii.
Kuna wengine ambao bado hawaamini, na unawaambia nini? Na wamekaa muda mrefu wanatafuta mume lakini hawapati.
Mimi nawashauri tu waje Ebeneza, kwa sababu unaweza ukahangaika makanisa, kila mtumishi ana uwezo wake. Lakini mimi nawashauri tu waje Ebeneza kwa kweli, kwa sababu hapa kunatendeka miujiza mingi sana. Yaani miujiza ambao mimi mwenyewe nimeshuhudia na macho yangu. Walemavu wanapona, vipofu wanaona, mabubu wanaongea, ndoa zinakuja, yaani miracle mingi sana.